Hizi ni taarifa kutokea mkoani Arusha ambapo mwanafunzi anayefahamika kwa jina la Karim Doto mwenye umri wa miaka 15 ambaye anasoma katika shule ya Tengeru Boys mkoani Arusha amepotea kusikojulikana tangu Septemba 3, 2022 majira ya saa 3 asubuhi baada ya kuondoka nyumbani kuelekea dukani akinunua mahitaji binafsi ya shuleni ambapo mpaka hivi sasa hajapatikana. Baba mzazi wa mtoto huyo Doto Mdoe amezungumza na kusema kwamba anaomba kwa yeyote ambaye atakayepata taarifa kuhusiana na mtoto wake alipo atoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi.
Kwa jina ninaitwa Doto Kilo Mdoe, ni mzazi wa Karim Doto Mdoe, kijana mwenye umri wa miaka 15, anasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Tengeru Boys. Ninakumbuka ilikuwa tarehe 2 siku ya Ijumaa, nilimpokea yeye pamoja na mdogo wake anaitwa Mariam. Ni kwa ajili ya kuweza kuwafikisha siku ya tarehe 3 kwenye shule zao wanazosoma, ambayo Karimu huyu alikuwa anasoma shule ya Tengeru Boys. Majira ya saa 11 kasoro baada ya kuwapokea stendi ya Arusha mjini, tulielekea moja kwa moja sehemu ambayo tumefikia, ambapo tunaishi maeneo ya Njiro, eneo la Atomic. Maeneo hayo baada ya kufika ilikuwa ni jioni. Vijana hao pamoja na dada yake walipata chakula cha usiku, ambao baada hapo tulipumzika. Asubuhi ya tarehe 3 ninakumbuka niliamka majira ya saa 1:04 kuelekea 5, nikaenda kufanya usafi wa mwili wangu nikiwa nimemwacha huyu Karimu akiwa kitandani bado amepumzika. Na nilitaraji baada ya kutoka kwangu kwenye usafi wa mwili ili na yeye aingie wajiandae kwa ajili ya safari ya kuwapeleka shuleni ambapo anaposoma majira ya saa 4. Nilipomaliza kufanya usafi, nilipotoka katika chumba ambacho tulikuwa tumelala, nilimwangalia sebleni na kukuta alikuwa hayupo maeneo ya sebleni. Nilimuuliza mdogo wake akasema inawezekana yuko nje. Basi baada ya kufuatilia nje tukawa tumefikiri amefika duka la jirani kwa ajili ya kununua mahitaji ambao walikuwa hayana, ambayo ilikuwa ni mswaki, lakini pamoja na taarifa alizonipa alikuwa pia hana socks ambazo ni kwa ajili ya matumizi ya shule. Kipindi hicho wakati akiwa tunamsubiria yawezekana amefika huko dukani, tukawa tunaona muda unazidi kusonga mbele. Ikawa saa 3 ambayo tulikuwa tunafikiria muda ulikuwa pia sio rafiki. Ikabidi tuanze kufuatilia kwamba atakuwa aidha amefika dukani ili tujue kwa nini amechelewa. Kwa bahati mbaya maeneo ya duka za karibu hakuweza kufika, na tukajua inawezekana atakuwa ameenda pia kutoka huko Njiro, lakini atakuwa ameenda aidha Moshi na Arusha mjini kuweza kupata hizo socks ambayo ni quality ilikuwa inahitajika. Katika kusubiria zaidi muda ulizidi kwenda, tukaona ili kuto kuchelewa kwenye kumpeleka mdogo wake shuleni, tumpeleke mdogo wake shuleni, na baada ya hapo tutakaporudi pia tutampeleka yeye mwenyewe. Ilikuwa mida ya saa 4 tukawa tumejiondoa pale nyumbani, lakini tukafanya hali ya kusubiria wakati tunaendelea kwenda na safari kwamba tutakaporudi tuweze kumpeleka na yeye shuleni kwao. Tulipiga simu pia majira ya saa 9, tuliuliza kwa jirani kwamba kama wamemuona kijana Karim amefika hapo, ambao walitujibu kwamba alikuwa bado, Tulichoendelea na sisi tuliuliza maeneo ya shuleni kwao kama amefika, pia majawabu yalikuwa bado kama ameingia eneo hilo. Ilikuwa mida ikaenda zaidi mpaka mida saa 2 usiku ambapo kijana huyu wetu hakufanikiwa kurudi nyumbani. Mpaka tarehe ninayoongea leo hapa hajafika nyumbani. Tumejaribu kufika kituo cha polisi, lakini hospitali ya Mount Meru kuona kama kuna kijana wa jinsia hiyo amepata shida na atakuwepo katika maeneo hayo, hakukuwa na mafanikio yoyote. Ninawaomba Watanzania wenzangu na wazazi kuwa kama ameonekana katika maeneo yoyote, iwe Arusha au Tanzania hii mkoa wowote, wajaribu kutusaidia kutoa taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu, na tutashukuru kama walezi ambao jukumu letu ni kulea vijana wote. Sisi kama wanafamilia pia tutashukuru kutuunga na kuwa pamoja katika kipindi hichi cha kumtafuta mwanetu Karim Doto Mdoe.
Okay, labda watu wanakupataje na namba za simu?
Kupatikana kwangu ninaweza nikapatikana kwa namba za simu 0754 84 7178. Lakini pia tulitoa taarifa kituo cha polisi Arusha Kati, ambapo pia taarifa hizi zimepokelewa siku hiyo ya tarehe 4 asubuhi baada ya masaa 24 kupita. Na taarifa ambazo ziko kituo cha polisi Arusha mjini ni Arusha RB namba 9854 ya mwaka 2020. Lakini pia tarehe ya mwisho kijana wetu Karimu aliondoka akiwa amevalia suruali ya dark blue jeans na pamoja na t-shirt juu ni kama rangi ya ugoro. Nywele amenyoa kichwani ziko fupi, lakini pia upande wa kichwani juu ya jicho la kulia kwenye paji la uso ana kovu kidogo kwenye sehemu ya nywele zinapoanzia. Kwa msaada zaidi, kama itakuwa ni mbali, anaweza akamfikisha kwenye serikali za mtaa, lakini na kama nilivyotoa namba yangu ya simu, pia kuwasiliana na mimi kwa ajili ya msaada zaidi ili tuweze kumsaidia kijana wetu. Rangi yake pia ni maji ya kunde.